Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, siku moja aliulizwa Imam Hasan al-Basri rahimahullah, ni ipi siri ya kuipatia nyongo dunia? Akasema, lamma alimtu anna Allaha yarani fakhashaitu an yarani fil maasi. Anasema wakati nilijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuaniona, basi nikaokopea ama nikahofia asije akaniona nikiwa katika maasi ama nikiwa nafanya maasi. Jambo lingine akasema, lamma alimtu anna rizqi la ya'khudhu ghairi fatma'anna qalbi, wakati nilipojua kwa ya kwamba riziki yangu hakuna atakayeichukua, basi ikawa nimetuliza nafsi yangu, moyo wangu ukawa ni wenye kutulia. Jambo lingine akasema, lama alimtu anna almauta yantadhiruni faaada liliqai llah, wakati nilipojua kwa ya kwamba hakika umauti unanisubiri, basi nikawa nimeanza kuwa ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema jambo la mwisho, lamma alimtu anna amali la yaquma ghairi faqumtu bihi. Akasema wakati nilipojua kwa ya kwamba hakika matendo yangu hayatosimamiwa na mengine, basi kawa mimi mwenyewe nimesimamia hayo matendo yangu. Hayo ni mambo manne ambayo Imamu Hasan al-Basri atueleza kuwa ndiyo siri ya mtu kuipatia nyongo dunia. Basi chukua haya maneno na uweze kuyazingatia insha Allah. Ikiwa wataka kuipatia nyongo dunia, ukifuata haya mambo utakuja kuipatia nyongo dunia kama vile Imamu al-Basri alivyokuwa akiipatia nyongo.